Leo hapa Global TV wanadai kwamba eti wanataka kudhulumiwa kiwanja ambacho waliachiwa na baba yao ambacho kipo Msasani Beach. Na kiwanja hicho inadaiwa kwamba hao ambao wanataka kudhulumu walitengeneza hati feki, wasio na mamlaka ya kufanya chochote kwenye kiwanja hicho ambacho kilikuwa kilipiwa na baba yao enzi za uhai wake, na wao wakaendelea kulipia mpaka hivi sasa wanadaiwa 1,200,000 ambayo bado hati yao inasoma. Nini chanzo cha tatizo hili na nini kimesababisha mpaka hao wavamizi wavamie na kutengeneza hati kama wanavyosema kwamba ni hati bandia? Kaa na mimi uweze kufahamu kila kitu na chanzo cha mzozo huu. Kwanza ningependa kufahamu jina lako na nini malalamiko yako,
Mimi naitwa Fadhili Tewa na baba yangu amefariki mwaka 1998, na kabla hajafariki miaka ya nyuma alinunua kiwanja Msasani Beach, na sasa hivi hicho kiwanja kuna watu wanataka kutudhulumu. Wametengeneza hati fake na wamekigawa hicho kiwanja mara mbili, na wakati kiwanja ni kimoja tu, na sisi tunakilipia kila mwaka. Nimekwenda ardhi na nikachukua bili ya mwaka huu ambao tunahitajiwa kulipa 1,200,000, na hatujawahi kusimama kulipa bili. Sasa ni miaka 59.
na ni muda gani ambao watu waliweza kuvamia kiwanja hicho na kusema ni kiwanja chao kama vile ambavyo unasema wewe,
Sasa hivi mmoja wapo ni miaka 17 na mwingine miaka hiyo hiyo inafanana, kwa sababu hati zao zilikuwa za miaka 1986, 87 ndio zinavyoonyesha.
na vipi mlivyokwenda kwenye mamlaka wanasemaje kuhusiana na hati yenu na hati zao wao,
Upande wa municipal wanatutambua, lakini upande wa ardhi kila tunapokwenda wanachukua mara yaliyokuwemo katika faili za zamani ambazo watu walishirikiana kutengeneza hati za uongo. Kwa hiyo wanachukulia yale yale yaliyo tengenezwa na watu waliotaka kutudhulumu kiwanja chetu.
na vipi mmewafahamu hao ambao wanadai ndio wamiliki wa kiwanja hicho?
Tumewafahamu kutokana na kwamba wao mara nyingi kwenye tukienda kufanya search kwanza tunakuta kiwanja kimetaifishwa, wao wametengeneza hati pia, lakini hati yetu sisi ni wamiliki wa kwanza na tunaenda kulipa mpaka hivi sasa, mpaka kama ninavyokuambia, kama nilivyokuambia mwanzo, mpaka hivi sasa tunadaiwa mwaka huu tulipe tena. Hatujawahi kusimama, na tuliwahi wakati fulani tulishindwa kulipa au kwa mgogoro fulani tukashindwa kulipa kwa miaka michache, tukapelekwa mahakamani, na hiyo ilikuwa 2015 16. Tukapelekwa mahakamani na mahakamani tukaambiwa tulipe au sio kiwanja kitapigwa mnada. Na
Vipi mlilipa au ilikuwaje?
no, tulilipa na risiti tunazo. Bado kiwanja kinasema kuna watu wengine wana hati ambayo sisi tunashtakiwa wakati hatujalipa, na hapo hapo tunaambiwa kiwanja sio chetu. Kiwanja kinasema kilitaifishwa mwaka 1975. Kulikuwa na maendeleo katika kiwanja hicho, kulikuwa na nyumba ya gorofa ya babangu, na kulikuwa pia na mabanda ya kuku, anafuga kuku, ana nyumba ya walinzi. Kwa hiyo kiwanja kilikuwa kistahili kutaifishwa, na hata hivyo hawawezi kuthibitisha kutaifishwa kwa sababu baba yetu hakuwahi kulipwa chochote baada ya kutaifishwa hicho kiwanja kama kilitaifishwa, au hakuna gazeti linaloonyesha kwamba, na hakuna sababu pia ya kutaifishwa kiwanja hicho.
Mshawahi kukutana na hao ambao wanadai ndio wamiliki wa sasa wa hicho kiwanja ambao mnadai kwamba hati zao sio sahihi, na mmefahamuje kama hati zao sio sahihi?
Ndio tuliwahi kukutana nao, baadhi yao tumeongea nao, tumejadiliana nao, lakini bado hatukuelewana.
Lakini kwenye mazungumzo yenu kulikuwa na maelewano, kwa maana kwamba kuelewana kwamba wao kuwatambua kwamba nyinyi ni watoto wa marehemu ambao ndio wamiliki wa hicho kiwanja, au ilikuwaje?
Ndiyo, baada ya kuwaonyesha hii hukumu ya mahakama ya 2016 ambayo tulishindwa kulipa bili na tukahukumiwa, na katika hiyo hukumu kamishna anakiri kwamba nini, kweli kiwanja ni chenu. Kwa hiyo nilivyomuonyesha huyo mmoja katika wao watu niliokuwa na majadiliano nao, nikamwambia kwamba nikamuonyesha hiyo hati, hiyo hukumu, na hukumu hiyo ilikuwa inaonyesha wazi kwamba ni chetu kiwanja. Basi yule jamaa akakubali, akasema kweli kiwanja chenu.
Na vipi, mzee aliwaacha watoto wangapi na watoto wengine nao wanasemaje kuhusiana na hicho kiwanja?
Sisi tulikuwa wanne, lakini mmoja maskini mdogo wetu marehemu Maulidi, na sasa hivi tumebaki watatu, ndio tuko hai bado.
Rai yenu ni nini kuhusiana na kiwanja hicho ambacho mnadai ni cha kwenu na hati mnazo?
Kweli sisi tunachoomba ni kwamba sisi tunalipa miaka karibu 59 sasa toka baba yetu analipa, na tunachokitaka ni kwamba tufaidike nacho kiwanja chetu, kwa sababu toka miaka mingi tunalipa bili lakini hatufaidiki nacho. CCM mpaka amekufa yeye ni CCM, na mimi na sisi wote family yote ni CCM, na tunaipinga kabisa serikali yetu haihusiki na mambo ya utapeli uliotokea, kwa sababu serikali inajiosha inapotupeleka mahakamani mwaka 2016 kusema, inasema kiwanja hichi ni chenu, lipeni au kiwanja kitapigwa mnada. Kwa hiyo hizo hati zote zilizotengenezwa mwaka 1986, 87 ni feki. Serikali hazitambui. Kama serikali ingezitambua hizo hati, sisi wasingetupeleka mahakamani serikali. Kwa hiyo mimi serikali naiondoa kabisa, haina hata kosa moja kati yetu, imejiosha kabisa. Kwa hiyo kama utapeli umefanyika, hao watu waliokuwa na hati ili kutudhulumu kiwanja chetu.
Na ni kitu gani ambacho mmefanya ili kuhakikisha kwamba haki yenu ya kimsingi mnaipata kama ambavyo mmeanza kupaza sauti kwenye vyombo vya habari?
Haki yetu ndio hivyo. Sasa hivi sisi tumekwenda kwa hukumu, drawn order. Tumeambiwa kwamba hii ni haki yenu, mnaweza mkachukua mabouncer waende wakamuondoe yule mtu anayemiliki sio kihalali pale kiwanjani kwenu. Kwa hiyo wale mabouncer wame apply kwa mkuu wa wilaya, tuwapelekee notice wale watu wenye kumiliki kiwanja ambacho sisi ndio wamiliki wa kwanza na sisi bado tunaendelea kulipa, waondoke.
Ndio msimamizi wa mirathi.
Mimi ndio msimamizi wa mirathi, ndio.
Ni mtoto wangapi kwenye familia ya mzee?
Mimi mtoto wa pili. Mtoto wa kwanza ni kakaangu Saidi Tewa, alafu mimi, alafu dadangu Amina Tewa, alafu marehemu Maulid Tewa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.